Kwenye miaka 7 ya mateso, katika sehemu ambazo tumepata mateso na kuumia sana ni Mbeya. Yote ni kwa sababu hatuitaki CCM, ndio kosa letu Mbeya, mateso yote tuliyopata. Wanasiasa tulifungwa jela. Mimi mwanenu nilikaa gerezani hapo Rwanda miezi 5 bila sababu za msingi. Umekaa ndani, watu wamekufunga. Wafanya biashara walikamatwa wakapewa kesi mbalimbali. Kina Maranatha walipewa kesi za madawa ya kulevya. Maranatha sisi tunajua anauza aspirin, tetracycline. Leo wanakuja watu wanasema anauza madawa ya kulevya, wakamkamata. Walikamatwa wafanyabiashara wengi nchi nzima pamoja na Mbeya, wakapora fedha zao. Na hata juzi Mheshimiwa Rais amesema hawa waliopora hizi fedha za wananchi wameziweka kwenye akaunti China. Tunamtia nguvu rais azirudishe, ndivyo wanavyofanya wenzake. Wakiingia wakikuta watu waliopita wamefanya madudu, wanachukua maamuzi magumu kama walivyofanya Nigeria baada ya dikteta Sani Abacha kuiba over 5 billion, over bilioni 5 dola na kwenda kuzificha kwenye akaunti za nje. Alipokufa, utawala uliofuata ulifuatilia na bilioni 5 dola zile zikarudishwa Nigeria, wakaenda kununua madawa kwa ajili ya wananchi, wakaenda kufanya huduma mbalimbali kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tusiishie kulalamika wameiba fedha, sijui wamepeleka wapi. Tunayo namna ya kutumia vyombo vya dunia kurudisha zile fedha zije hapa, zile ambazo ni za wenyewe wafanyabiashara zirudishwe kwa wafanyabiashara. Na kuna hao walioiba fedha za umma kokote walikozificha, iwe China, iwe sijui Rwanda, iwe sijui chumbani kwao, iwe kwenye masim tanki. Maana unasikia wengine unakuta mtu kaweka masim tanki uani, kumbe nani wanaficha hela zile. Zote ni fedha za umma na inabidi zirudi haraka sana, kwa sababu zinahitajika kwa ajili ya kuboresha huduma za wananchi katika nchi hii, ikiwemo jiji la Mbeya. Wao. Kwa sababu kuna mawili, aidha waachie kistaarabu kama ambavyo wananchi wataamua kwenye masanduku ya kura, wabaki kuwa wastaafu, au wang'olewe na nguvu ya umma wabaki kuwa wahalifu. Wakamuulize Yahya Jammeh wa Gambia, wamuulize Obote wa Uganda, waulize madikteta wa Mobutu, baada ya kutesa wananchi kwa miaka zaidi ya 30 pale Kongo, alienda kuishia kufa kama mhalifu Moroko, akaishia kuzikwa na watu 6 wote wa familia yake. Ndugu zangu, afu hao wadwanzi nasikia wananiita miyoyo, wanakaa kwenye mikutano wananiita miyoyo mwenyekiti, lakini nothing new. Walianza kuniita yoyo mwaka 2010 tukawapiga chini. Wakaniita yoyo mwaka 2015 tukawapiga chini kwa nguvu zaidi. Wakaniita yoyo 2020 tukawapiga chini na wakabutua. Sasa tunasema hivi, hawa walipora uchaguzi kidogo, weka hivi kidogo, mapenzi yakajengeka. Sasa hawa wamelazimishwa kuingia kwenye madaraka, kwenye uongozi, wameshindwa kujiongeza, kuconnect na wananchi, mpaka leo hawana jipya zaidi ya jipya waliokuwa nao, labda ni swala la njia 4 Mbeya. Tulivunja mpaka nyumba upande wa kulia na kushoto, kutoka Uyole mpaka Iwambi. Na ni mimi nikiwa mbunge ndio nilienda kuwatuliza wananchi kwamba bwana, tukubali hatua hii kwa sababu ni uchungu wa mtoto kupata mtoto. Tukubali hatua hii kwa sababu ndiyo hatua ya kwenda kupata maendeleo. Alafu watu wanakuja hapa leo nye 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 nye, barabara nne, barabara nne, barabara nne, maji maji maji. Walitakiwa watuombe radhi kwa kuchelewesha mambo ambayo tumeyapigania kwa miaka 10. Alafu hao wanaongea hawa watu wa Magufuli, lakini sio hawa watu wa Majiwe. Peoples. Kwa kweli Mwalimu Njerwa. Anyway, kwa niaba ya Mbeya, miradi hii tuliyoipigania kwa miaka yote, sijui walikuwa na chuki gani na Mbeya wakaichelewesha kuileta. Basi sasa kwa niaba ya Mbeya hata tumshukuru huyu Rais Mama Samia kwa kuitekeleza sasa hivi kwa niaba ya Mbeya, na sio kwa sababu ya hawa wanasiasa ambao wanarukia treni kwa mbele kwa na vitu kama hivyo. Peoples. Sasa hivi hakuna mambo cha connection. Yo, mama connection nini? Hakuna connection. Kwa nini? Mimi mbunge wa Mbeya kwa nguvu mlionipa nyinyi, kama naweza kumpigia rais kwenye show yangu ya mziki usiku, basi ndivyo hivyo hivyo ninaweza nikampigia usiku au muda wowote kwa ajili ya masuala ya wana Mbeya na atapokea simu. Hakuna cha connection hapa. Hayo ni mambo ya kizamani kabisa. Peoples. Otherwise, kuondoa CCM madarakani ni jambo la lazima sana. Kama kweli tunataka maendeleo, kama kweli tunataka future. Wewe anakuja hapa eti we mtu speaker, alafu yule Aweso waziri wa maji anatudanganya eti speaker aliniomba nikaenda kwa rais. Hivi speaker na waziri mkubwa nani ana access kwa president? Kama wewe ni speaker alafu eti kuongea na rais lazima upite kwa waziri, basi wewe una matatizo. Una matatizo makubwa sana katika uendeshaji wako wa nchi. Wewe ni muhimili, eti tena anakuja rais hapa unaomba barabara ya kilomita 1. Of course mimi nasema hivi, sitaki kuwa speaker, sitaki kuwa waziri, nataka kuwa mbunge wa Mbeya mjini. Hiyo ndio kazi ninayoipenda kuliko kazi zozote, na naweza kufanya hiyo kazi, naweza kufanya lobbying bila kuhitaji kuwa waziri, bila kuhitaji kuwa speaker, na nimeshafanya hivyo. Nimefanya lobbying na katibu wa Wizara ya Afya, likajengwa jengo jipya la radiolojia pale Rufaa. Ile ni lobbying nimefanya. Kulizindua, hawajazindua lile jengo mpaka leo, wanaona aibu. Nimefanya lobbying kwa katibu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki kutanua hospitali ya wazazi Meta, ile jengo linapanda pale. Ndio maana wakatoka mawaziri wakasema, oh, kuanzia sasa marufuku, sijui kilikwenda kikarudi. Hawashikilii maiti zetu mpaka leo pale Rufaa, hawashikilii maiti zetu mpaka leo pale mkoani, hawashikilii maiti mpaka leo Igawilo. Hawa ni wachawi hawa, wanapenda kukaa na maiti zetu wakati sisi tunataka kwenda kufanya ibada ya kuzika. Tuna kila sababu ndugu zangu ya kuwatoa CCM. Muda ni mdogo hapa, sijaongea masuala ya wafanya biashara, kodi za kubambikia, kodi lukuki na mambo kadha wa kadha, lakini kama nilivyosema, huu ni mkutano wa kitaifa.